Lakini kwa hivi sasa kwa mwanamume mmoja amefikishwa kwenye mahakama ya Garissa kwa tuhuma za kupanga njama ya kumuua mwakilishi wadi maalum kwa kutia sumu kwenye dawa aliyokuwa akitumia. Benard Katana ameshtakiwa kuwa mnamo tarehe 11 mwezi huu alipanga njama hiyo na Josephine Mbula ambaye ni mfanyikazi wa nyumba wa mlalamishi pamoja na mshukiwa mwingine watatu ambaye hakuwa mahakamani ili kutilia sumu dawa yake. Tayari mfanyikazi huyo wa nyumba amefikishwa kotini huku mshukiwa watatu akisemekana kutorokea sehemu za Mwingi. Mshukiwa alikana mashtaka hayo na kuomba mahakama kumwachilia kwa dhamana. Upande wa mashtaka ulipinga ombi lake la akisema mshukiwa atatumia ushawishi wake kuhujumu kesi hiyo. Hakimu mkuu Cosmas Maundu aliamuru mshukiwa kurejeshwa kwenye seli ya kituo cha polisi cha Madogo hadi tarehe 2 Februari wakati kesi itakapotajwa tena.
Ningependa kuomba hii koti nikumbalie bond kwa sababu mimi ni kiongozi wa jamii ya Wakamba Garissa hii na ni senior citizen. Mimi naelewa mambo ya sheria, siwezi toroka mahali yoyote, na hata nikihitajika wakati wowote nitajipeleka mimi mwenyewe, kwa sababu hiyo yote ni allegation ya kisiasa, na tunajua ni siasa inajaribiwa kuchezwa pale. Kwa hiyo ningeomba bodi, nipewe bodi kaki yangu, sababu si pale Madogo naona sababu mwenye ananishtaki anaishi Madogo na wenye wanahusika nao ni familia yao na wote wanaishi Madogo. Kwa hiyo sioni usalama yangu nikiwa Madogo.
The respondent. And we have also perused the application and the supporting affidavit. And we find the application to have merits. And the time being sought appears reasonable, so we are going to allow the application and have the respondent remanded at Madogo Police Station until 2nd of February, when this case will be mentioned here in court. 2nd February.